Miji mbalimbali humu nchini kuna wale wanaowahadaa wananchi na kupata pesa kwao kwa njia isiyo halali.
Ni kweli ambapo kuwa kuna watu kaa hao mijini wanapenda kama mtaa mjini wa Nairobi, Kisumu, Nakuru utawapata. Kwa mfano, kuna mama alishikwa na mwanaume mwingine, walikuwa wameajiri watoto wanne ambao walikuwa wanaokotea pesa kwa watu kwa njia isiyo halali. Walikuwa na karibu shilingi 10,000 kwa kila mtoto kila siku, na ni hao walikuwa wanafaidika.
Kwa mfano, kijana huyu tulimpata mjini Nairobi akitumia karatasi kusanya pesa kutoka kwa wananchi akiwadanganya kuwa anafanya mchango wa shule. Vile vile tulimpata huyu msichana akifanya kazi ya kuomba humu mjini, na hapa ni Nairobi. Kufuatia suala hili, tuliongea na baadhi ya wananchi na haya ndio maoni yao.
Wasikubali kudanganywa na watu wenye tunaambiwa wametoka mahali kama Tanzania kukuja Kenya kutafuta pesa.
Mtu anakuitisha, anakwambia hana fare na anasema yeye ni kiwete. Unashangaa alikuja town kufanya nini kama hana hiyo fare. There's a time nilipatana na mtu akaniambia, tulipatana na naye town, hakuwa kiwete but he was just a beggar. Sasa akaniambia amebakisha shilingi 100 zimfikishe Thika. Thika si 100, even though ilikuwa on a Friday. So mi sikuwa generous enough, nikamwambia simpati, only kumpata tena another day akienda another destination still in the same town. And wengine kama hawa tunakuta wamejifungafunga vitambaa viraka viraka, unakuta mtu ndio unaangalia unaona ni kama the thing inakaa real but they are not real. Unakuta ukikuja asubuhi utapata huyo mtu akiletwa na some people wanakaa wako abled, mtu ana afya. And then jioni, hata si jioni, mchana kuna mtu ako hapo karibu anakuja anamwangalia angalia, anaangalia zile pesa amepata. With time ukiwa mbali ukiangalia utaona kuna mtu atakuja anamwangushia maybe noti kubwa. After some time unapata tena atakuja tena huyo huyo mtu anaangusha kufanya kupatia wengine motisha.